Wa West TV.
Mambo ni mengi na mambo ni mazuri kweli kweli. Jana usiku Azam FC walitoa taarifa kama ifuatavyo, na taarifa yao ilibainisha hivi: tunapenda kutaarifu umma kwamba tumeridhia maombi ya Prince Dube kuvunja mkataba wake nasi aliyoyatoa Machi 24. Hatua hii inafuatia kitendo cha mchezaji huyo kutimiza matakwa ya kimkataba kama ilivyoainishwa kwenye vipengele vinavyoruhusu upande mmoja kuvunja mkataba. Tunamtakia heri zote katika safari yake ya soka na maisha kwa ujumla. Ni Azam FC hao wakimpa baraka zote Prince Dube. Je, Dube anaelekea wapi? Hilo ni jambo la kusubiri kweli kweli. Dube atatambulishwa wapi? Hilo ni jambo la kusubiri kweli kweli. Mengi yanazungumzwa, lakini mimi naendelea kusisitiza kwamba ni jambo la kusubiri kweli kweli. Haya, asante sana. Sasa hili limetusukuma pia kumtafuta mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ndani ya club ya Azam FC Zaka Zakazi, na lengo la kumtafuta ni katika namna ambavyo mambo yao Azam FC wanayamaliza. Unaweza kusema wanayamaliza kisomi kweli kweli, lakini kwa Zaka yeye anasemaje katika hili? Hebu isikilize interview hii nzuri kabisa ambayo nimefanya na Zaka Zakazi ama Babu Zaka.
Hili sio jambo kubwa, nadhani nyinyi mnavutiwa sana, lakini kubwa kwetu sisi tunatambulisha mchezaji leo. Hii ndio jambo kubwa sana. Haya mambo yalishapita, yamepita, wala hayana nafasi tena.
Lakini Zaka
Kwa hiyo tunatambulisha mchezaji, hilo ndio jambo kubwa. Tunajenga timu yetu kwa ajili ya mechi zinazokuja. Let the bygones go by, focus with what is coming ahead.
sawa Zaka, pamoja na hilo lakini mmeonekana mambo yenu kuyamaliza kwa umakini na kufuata taratibu Zaka.
Wala sio sifa hiyo sio sifa. Yani mzazi akimsomesha mwanaye sio sifa. Yani simsifie kwamba huyu mzazi kasomesha mwanaye bana, hapana. Ila yule ambaye hasomeshi ndo anatakiwa acheke kwamba wewe unakosea. Anayemsomesha yuko sawa sawa, hamna haja ya kumpongeza sana, kitu cha kawaida. Tuzungumzie vitu vya ziada. Yani kwa kawaida mtu anaamka asubuhi, anapiga mswaki, anafanya nini, anaoga, lakini hivi vitu haviwezi kuleta chai mezani. Ili chai ije mezani ufanye zaidi ya kawaida. Hivi vitu vya kawaida wala havina maendeleo, sio sifa wala havina maendeleo.
Zaka ni jambo
Tuzungumzie swala la mbele, tuzungumzie wachezaji wapya, tumemaliza kazi. Hiyo ndio kitu cha msingi Paul Mkai.
Zaka nimekuelewa kwa uzuri, lakini kwangu mimi naona ni mfano wa kuigwa kwa hiki ambacho mnakifanya Zaka, manake haya masakata yanaibuka sana Zaka, ndio maana nakuuliza katika hili Zaka.
Sasa jambo zuri lingekuwa wewe chukua fanya kama reference, alafu wafuate wanaotakiwa kuiga. Sisi hatuna sasa, sisi tutaiga nini? Kwa hiyo sisi sio tena kutuambia sisi tena, hili sio maliza. Ichukue kama notes wapelekee hao wanaotakiwa kuiga. Sisi tupe nafasi tuoneshe kingine. Tunashusha chuma Paul Mkai, chuma. Hebu ishi hapo chuma Paul Mkai. Vipi bwana wewe?
Chuma Zaka, chuma kinatoka wapi Zaka? Chuma hiki
Kinatoka huko kinakotoka huko kinakuja kutua hapa kutuletea mambo. Sisi tunataka kucheka sisi.
mnamrudisha mtoto nyumbani.
Na ni kweli umepatia, umesema vizuri sana. Anarudi mtoto nyumbani, mtoto anarudi nyumbani. Ukiwaona Wanaisraeli wanarudi nyumbani, ujue dunia inakwenda mwishoni. Wanaisraeli wanarudi nyumbani.
Nini kimewasukuma kumrejesha mtoto nyumbani Zaka Zakazi?
Ni programu yetu tumeanza. Adamu alirudi, wanarudi wengine nyumbani. Hapa ni nyumbani, wanarudi. Hapa ni kwao, wanarudi. Kwa hiyo hamrudi kwao, sio mtumwa, anarudi nyumbani. Kwa hiyo sio shida, hakuna tatizo kwenye hilo.
Na ni mahiri kweli kweli katika milingoti mitatu Zaka Zakazi huyu.
Hapana, umekosea hapo, ndio ulipofeli. Ni mtu mahiri kwenye eneo la mwisho la uwanja, eneo la mwisho la uwanja kwa wapinzani kule kule, kwa wapinzani kule, yeye ndio mtu mahiri eneo lile, kushoto, kulia, katikati, juu, chini, hatari.
Zaka nipe kidogo nyepesi nyepesi Zaka, manake kama niko mbali na hii kodi Zaka.
Ndio hiyo sasa, nimeshakwambia. Sasa wewe ni kazi yako kutafuta nani ni mtu mbadi kwenye maeneo hayo, kwenye eneo la tatu la uwanja kwa upande wa upinzani, nani mtu mbadi kwenye yale maeneo ambaye alitoka kwenye academy ya Azam FC. Ndio jibu rahisi, hiyo kodi isha kufungulia wewe, kazi yako ni kufungua mafaili.
Kuangalia wapi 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 wapi, mwana Israeli mwingine anarudi hapa.
Na hisi.
Baada ya kumalizana nao wengine wa tunarudisha wana wa Israeli hapa, wanarudi. Fungulie kodi kwamba kuna kipindi Academy ya Azam FC wachezaji walikuwa wanaitwa wana wa Israeli.
Ndio. Oh.
Walidominate hii ligi ya vijana kwa kipindi kirefu. Sasa wale ndo wanarudi wana Israeli, waliondoka wengine sehemu mbalimbali, wanarudi. Kasharudi Adamu Adamu, wanarudi na wengine. Sasa hiyo sasa ndo Azam FC.
Basi poa. Ni Zaka za Kazi siku zote bwana, ukifanya interview na Zaka za Kazi huwa siku zote yeye anajibu kwa ufupi. Sasa ukiwa wewe ni mfanyaji interview alafu kichwa chako hakijiongezi maswali, basi utajikuta unaishia sekunde 30 tu interview yako, kwa sababu inahitaji uende naye kulingana na vile ambavyo yeye anakujibu. Maanake inawezekana akakupiga jibu moja la mkato, alafu mwisho wa siku apigwa na butwa, huu nimuulize nini tena?
Juu kwa juu.
Lakini uzuri zaidi mimi tunakwenda vizuri sana, na mimi niweze kumpongeza kabla sijawapa fursa ya kuzungumza Coach Abel pamoja na Mkate hapa. Siku zote unajua kwenye hii taaluma tunategemeana sisi watangazaji pamoja na hawa maafisa habari.
Sana sana sana.
Sasa kwa Zaka za Kazi binafsi lazima mimi niseme ukweli, tunakwenda vizuri sana. Nikipiga simu yangu moja anaipokea, na kama hajaipokea lakini atakurudia.
Inatosha tena kutosha.
Hiyo ni jambo ambalo ni la msingi. Na Zaka za Kazi katika soka hili la Tanzania ni moja kati ya mabraza ambao kiukweli katika taaluma ya habari ana vitu vingi sana, ana vitu vingi sana.
Sana sana
Na ukitaka kumtumia Zaka za Kazi kwa vitu vingi unaweza ukawa bora sana kufahamu historia mbalimbali. Kwa hiyo hayo ilikuwa ni maua yake tu ambayo mimi namgaia, na mimi huwa ni mtu ambaye nimenyooka, sina kungatangata maneno. Lakini tuje sasa kwenye hili swala la Prince Dube. Mkate, bila shaka umelifuatilia sakata jinsi lilivyokuwa, na mimi hapo nilikuwa naitengeneza hii taarifa katika namna ya kwamba Azam FC lazima tuwapongeze katika kusimamia ile misingi wao wanayoiamini.
Naam.
Utapapatika huko, lakini mwisho wa siku utakuja tu kuingia katika taratibu ambazo wao wameziweka. Kwako unaweza kusemaje Mkate katika hili la Prince Dube, sakata lililokuwa na mbilinge mbilinge kweli kweli?
Naam, ni tunaona ni sakata ambalo limechukua muda mrefu sana, lakini mimi nachokishukuru kwa Azam wameonyesha professionalism ya kutosha.
Ndio. Kabisa.
Kwa sababu gani? Ukiangalia swala zima hili limechukua muda mrefu, kwa hiyo ile hali ya umakini na utulivu uliofanyika na Azam, tumeona kwamba lilishafika paka kwenye shirikisho la soka la TFF, na ni masuala ya kisheria zaidi yanahitaji kutafsiri sheria na kanuni za mpira, kwa sababu masuala ya usajili na pamoja na uvunjaji wa mkataba na kusaini mikataba mipya na masuala ya uhamisho yanatakiwa yafuate vifungu na vipengele.
Ndio. Kabisa. Ndio. Ndio. Kabisa.
Kwa hiyo ukiona swala kama hilo, mchezaji pamoja na ajenti wake na mwanasheria wake wanakaa mezani kwenye timu na pamoja na mchezaji, unaona kabisa kwamba kuna utulivu wa hali ya juu na watu wameweza kutenda wajibu wao na sheria imeweza kufuatwa. Kwa hiyo niwapongeze Azam kwa sababu tuliona kuna kesi zingine nyuma za wachezaji, rejea kesi za kina Bernard Morrison mfano labda kutoka Yanga kwenda Simba, na taswira ilivyokuwa imejengeka yani kwamba mpaka mkataba huonekani, sijui kuna vipengele sijui vimekosekana.
Yeah. Mbilinge mbilinge kweli kweli. Ndio.
Yaani kuna vitu naweza kusema kwamba labda ni kama uswahili fulani, lakini jambo limeweza kwenda kitaalamu zaidi na limemalizika kwa amani.
Naam. Tunaweza kusema sasa huenda Azam FC wakakomesha sasa hii masakata haya ambayo yanaendelea kuchukua nafasi kwa wachezaji wakati mwingine kutokufuata taratibu, ama pia baadhi ya klabu ambazo wakati mwingine zina washawishi wachezaji katika namna moja ama nyingine. Maanake hili halikwepeki hili. Hawa wakubwa hawa Simba, Yanga, Azam FC huwa wao kukushawishi shawishi na kukuita pembeni pembeni.
Lazima lazima.
Sasa kichwa chako kisipokuwa makini unaingia katika 18 zao. Lakini Azam wao wamepiga pause, wanasema mwache kijana papatike, mwisho wa siku atafuata taratibu ambazo tumejiwekea. Naam, coach habari.
Mimi cha kwanza ni wapongeze Azam, wameonyesha weledi mkubwa kwenye hili sakata.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu tutoke kwenye yale mambo ya kuhurumiana kwenye mambo ya kisheria. Yaani mtu kashavunja sheria, anataka kuvunja mkataba, tunasema tuhurumiane, unajua huyu katokea kwenye familia maskini na nini. Yale mambo Azam wameonyesha kuwa ni mambo yasiyokuwa na uweredi, hayapaswi kuzingatiwa.
Ndio.
Wameonyesha weredi mkubwa kwa sababu wao wenyewe Azam pia huwa wanavunjia sana wachezaji mikataba, lakini mimi sijawahi kusikia na sina reference yoyote ya Azam kudaiwa na mchezaji.
Ndio.
Huwa wakivunja mkataba ni wa kocha, wa mchezaji, wanamlipa kila ile haki yake anayostahili, anaenda.
Ndio.
Sijawahi kuona Azam sio amelimwa barua na TFF ya kufungiwa kwa sababu ya usajili, lakini na wao limekuja upande wa pili, mchezaji anataka kuvunja mkataba wake na klabu.
Ndio.
Wao mwambia fuata taratibu, kama sisi tungevunja tungefuata taratibu hizi na huwa tunafuata taratibu hizi. Kwa wao sasa hivi nao wamekuja, mchezaji afuate taratibu. Mchezaji alienda kukata rufaa TFF akashindwa, kwa hiyo amerudi amefuata taratibu, klabu imemruhusu. Kwa hiyo hili ni jambo zuri, ni jambo la kuigwa na la kujifunza kwa pande zote mbili, kwa wachezaji, yaani waajiriwa ambao ni wachezaji, makocha na vilabu pia vijifunze kwa sisi vilabu kwa upande wetu tutaka kuvunja mkataba na wachezaji, tuwe tayari kumlipa kadiri ya mkataba unavyotaka, na mchezaji naye akitaka kuvunja mkataba basi aweze kulipa kutokana na kadiri ambavyo tulikubaliana kwenye mkataba, isije ikawa mambo ya upande mmoja.
Kabisa, kabisa. Kabisa, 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 kabisa. Lazima vitu hivi viende kwa mpangilio na taratibu ambazo zimewekwa.
Boli iko juu, inawekwa tena katika njia ya Prince.
Na kuelekea msimu wa 2024 2025, hapa nakwenda kukujuza wachezaji wote ambao wanahusishwa kujiunga na kikosi cha Simba, ambao wameshajiunga na kikosi cha Simba, lakini ambao wanatajwa kwenda kujiunga na kikosi cha Simba, bila kusahau wachezaji wote ambao wanatajwa kujiunga na kikosi cha Yanga, wanakaribia kujiunga na kikosi cha Yanga, lakini pia wameshasajiliwa na kikosi cha Yanga. Vivyo hivyo kwa klabu ya Azam FC tutakwenda kugusia hayo yote. Kikubwa, kama bado haujawa miongoni mwa familia yetu hii ya michezo, haujachelewa, unaweza kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mbalimbali punde tutakapokuwa tukizichapisha. Na tukianza kwa upande wa kikosi cha Simba, majina mengi sana yanatajwa kuja kuchukua nafasi ya kina Saido Ntibazonkiza, John Raphael Bocco, Jose Luis Miquissone, Henock Inonga Baka, Kennedy Wilson Jumaa pamoja na Shaban Idi Chilunda ambao wameshapewa mkono wa kwaheri ndani ya kikosi hicho cha Simba Sports Club. Jina la kwanza ni Steven Mukwala katika eneo la ushambuliaji, anatajwa kujiunga na kikosi cha Simba. Lakini pia Jean Makusu Mundele ambaye yeye ni raia wa DRC Congo katika eneo la ushambuliaji, naye pia anapewa nafasi ya kujiunga na kikosi cha Simba, bila kusahau Agustinho Cristovao Mabululu naye pia anatajwa kujiunga na kikosi cha Simba kwa ajili ya kwenda kuimarisha eneo la ushambuliaji. Lakini katika eneo la kiungo anatajwa Mohamed Damaro Camara, Pedro Miguel kutoka katika klabu ya Petro Atletico de Luanda. Lakini pia katika eneo hilo hilo la ushambuliaji yupo winga Joshua Mutale kutoka klabu ya Power Dynamos ya pale nchini Zambia, lakini pia winga mwingine ni Derek Fojo. Lakini pia katika eneo la mabeki yuko Brian Onyango kutoka katika klabu ya Mamelodi Sundowns, bila kumsahau Trabitra Anthony kutoka klabu ya ASEC Mimosas, bila kumsahau pia Kenneth Semakula naye anatajwa katika eneo hilo la beki. Hiyo ni highlight tu ya wachezaji ambao wanahitajika na kikosi cha Simba. Kwa upande wa klabu ya Yanga yupo Prince Mpumelelo Dube kutoka Azam FC, lakini pia Clatous Chota Chama, bila kumsahau Philippe Kinzumbi naye anatajwa kujiunga na kikosi cha Yanga. Yupo Chandra Kiboka pamoja na Emmanuel Bora Robota, bila kumsahau Yusufu Kagoma naye katika rada za kuwindwa na kikosi cha Yanga, huku Azam FC wao wakiwa wameshafanya sajili mbalimbali mpaka sasa, lakini pia wamewaacha wachezaji kama kina Ayub Ruben Yanga ambaye naye pia anahusishwa kujiunga na kikosi cha Simba. Kwa hiyo naambiwa msimu wa 2024 2025 utakuwa ni msimu mmoja mkubwa mzuri sana, kwa sababu vilabu vyote vimejipanga kuhakikisha vinafanya vizuri, na usajili wao ni usajili mkubwa sana kwa ajili ya ligi za ndani, lakini pia ligi za kimataifa. Huku Simba atashiriki michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika pamoja na Coastal Union, lakini Azam pamoja na Yanga wao watashiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika.